Ati hapa kuna joto. Pumbavu. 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 Pastor gani? Okay, let me proceed. But if you're watching me for the first time, or if you're watching me but Mungu hajawahi ingia kwa roho yako ili ufikirie kusubscribe hii YouTube channel na leo I command shetani toke katika jina la Yesu na usubscribe this YouTube channel. Let's proceed. Dave, these people are there, they have conned you. Wewe ulikuwa na microphone there, ulisikia venye wao walikuwa naongea pale. Yaani wana guess tu ma prices. How do you allow these people? How do you allow these people to work for you without giving you receipt? Ask those people where they bought those things. Slip must be written. Slip must be written. Tell them, kama bado hujachukua hiyo gari, tell these people to give the slip mahali wamenunua hizo vitu, kila na bei yake, kila na bei yake. Kama ni second hand, tujue amenunua wapi na hiyo second hand, na hiyo second hand nani hiyo amegezi hiyo bei haji. Umara bwana, you are a Kikuyu, you need to work like a Kikuyu. You should be just working like someone who's not unyaone huruma na pesa ambayo anatoa. So you need, these people must tell you, because the first thing wamesema pale ni wakwambie 163 along something along that time. Sasa hii imekufika, wakienda na wewe kupiga hesabu pale, wameongeza ongeza zao imefika 193. So these people first they have conned you. They have conned you. Ukweli semwe, they con you. Nini hiyo inaniuma? They have conned you. They have conned you. Mimi siwezi ongea hapa mingi, lakini what I know, these people have conned you. How can wameenda kule nyuma wakapiga hesabu zao ikafika 106, kidogo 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 wameongeza tena kwa gari wakatoa ndani wameongeza. Hata hizo wheels zinakaa kama ni wheels zako. Who directed you there? They knew what they were doing. They knew. Walikuwa wamejua kitu walikuwa wanafanya. Because you said that they directed you there because they knew your car is coming there. So these people con you, na itabidi tu zoee, my friend, unapitia mambo mengi, lakini utabidi tu zoee, uzoee. Mimi nakuonea huruma ndugu yangu, na mwenye unamtafutia mtoto utatumia pesa yako mingi, na mwishowe upate mtoto aliuliwa. Sasa itakuwa umewaste pesa yako, lakini umejaribu. Mbali na hiyo, mwenye unatafuta Grace, unajua mama Grace hana uwezo. Haita hana uwezo, wewe umejitolea tu umsaidie. Hata kama atapatikana, mimi tuombe tu Mungu. Champe najua atapatikana akiwa safe. Lakini Champe naye anakupeanga stress. Chukua huyu kijana upeleke kwa huku kuzaliwa na yeye. Chukua huyu jamaa akona kisirani, ati anaambia ile gaidi. Sasa nafanya nini manzi? Manzi hata sijaoa. Nani amekushinda usioe? Wewe unapea Dave stress. Dave, mimi nakuonea huruma. Champe anakupea stress kibao. Allow this guy arudi kwao. Sahau yeye. Msahau, sahau that guy. Or is either if you don't want to forget about him, mpeleke ikaua skuli akae huko, asikupe problems. Manake hata mimi sijui mali alipatikana saa ngapi na how do they take this champe, walimpata wapi wakambeba. Anakupea stress, anakupea problem every and then. Unajaribu mali unaweza, lakini hata wengine wataanza kusema sijui kuna prank ingine mlikuwa nafanya hapo. I didn't like that prank. Unajua venye Champe mara ikitoka Champe Champe Champe, yeye ako na nyota kukidnapiwa, ako na nyota ya kurogwa. Yaani anakupea stress. Kila kitu ilifanyika kwa hiyo studio bila yeye kuinvolve. Lazima apatikane, lazima asumbuliwe kila mara. We are tired with Champe. I personally am tired with him. I'm totally serious. I'm tired with Champe. Anakupea stress, anakupea problems.
Yani I don't know, take him home, take that guy home, aende atulie huko. Hapana,